Samia, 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 Dr. Samia oye! Waganga hoye! Ng'ara waganga ng'ara! Mashimba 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 ga Mama Samia gahimile na waganga gahimile. Lupundu vamayo ulimhola baba na vamayo iminza ninajua kidogo, sio? Hodi hodi, mmenipokea kweli? Basi tupungiane mkono namna hii. Waganga hoye! Mama Samia hoye! Bariadi hoye! Kwanza nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sote hapa kutupa uzima na afya, tumekutana siku ya leo. Jambo la pili nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, moja kwa kuniamini na kuniteua kuja kuwatumikieni nyinyi na kufanya kazi pamoja katika mkoa wetu wa Simiyu. Namshukuru sana na mumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu waganga wa tiba asilia, kwa dhati kabisa napenda niwashukuru sana. Moja, kwa heshima kubwa ambayo mmenipa mtoto wenu, kijana wenu, kuja kunisikiliza baada ya kuomba kukutana na nyinyi. Najua mna shughuli nyingi sana za kufanya katika maeneo yenu, lakini imewapendezeni kuja kunisikiliza. Ninasema asanteni sana. Jambo la pili, mmenipa jina naitwa Masanja. Kwa unyenyekevu mkubwa nimelipokea na kulikubali jina hili. Asanteni sana, kwa sababu unapoenda sehemu watu wakakukaribisha wakakupa na jina, maana yake wewe umekuwa ni sehemu ya familia katika mkoa au eneo lao. Nawashukuru sana ndugu zangu. Sitakuwa na mambo mengi sana ya kusema, lakini nitasema kwa uchache. Nimefurahi kuona mna usajili katika mkoa wetu, tuna waganga waliosajiliwa 8286. Jipigieni makofi. Hii ni idadi kubwa ambayo kwa kweli ninaamini katika nchi yetu inawezekana mkoa wa Simiyu nyinyi mmejisajili, lakini mmeenda mbali, mmejisajili pia kielektroniki, kidijitali, kwamba waganga wa tiba wa Simiyu wanaijua TEHAMA, wanajua mifumo, na mmesajili watu 1225. Naomba mjipongeze sana. Taarifa hizi zitasaidia sana katika kuhakikisha tunatunza taarifa na kupata takwimu rasmi za watu wote walioko ndani ya mkoa ambao wanajihusisha au wanajishughulisha na utoaji wa tiba asilia kwa wananchi wetu. Tunasema hongereni sana. Lakini jambo lingine, mmeomba swala la ofisi na mmesema mnaomba eneo. Sasa mimi kama mtoto wenu, hilo eneo siagizi, ila mimi nitawanunulia kiwanja mwenyewe, kwa sababu hapa Bariadi maeneo sio gharama na bei za viwanja sio gharama. Nitabanana na mkuu wa wilaya Simalenga na wakuu wa wilaya wengine, tutanunua hicho kiwanja, na mpaka kufika mwezi wa 8 mtakuwa mmeshapewa na hati yake. Kwa hilo msipate shida, ni jambo dogo. Ya kwangu ambayo ninapenda niyaseme kwenu, moja ni kuwapongeza sana kwa namna mlivyo na umoja na mshikamano. Hongereni sana. Tuendelee kudumisha umoja huu, upendo huu ukaendelee, kwa sababu palipo na upendo, palipo na umoja, palipo na mshikamano, pana kila kitu. Hatutafurahi sana tukisikia mnafarakana na kugombana. Pendaneni, shirikianeni, saidianeni ili mkoa wetu uzidi kuwa kiungo muhimu kati ya serikali na waganga wa tiba asilia. Lakini jambo lingine, mimi ni mtoto wenu, ninawaomba sana tukemee ramli chonganishi. Tusikubali watoto wetu wakauawa kwa sababu ya tamaa za mali au uongo wa baadhi ya watu. Tumeona tukio lile la mtoto albino lililotokea, mtoto amekatwakatwa viungo mkoa wa Kagera, amefungwa kwenye mfuko. Sababu ni nini? Ni mila potofu, watu wameenda kuongea uongo, yule mtoto tumekatisha uhai wake. Ninaomba Simiyu, matukio kama hayo yasije yakatokea, kwa sababu tukio kama hilo likitokea, kila mmoja atatuona sisi ni adui wa binadamu, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo tukemee vikali, na endapo mtabaini kuna mmoja wetu au mtu yoyote Anafanya ramli chonganishi, tuwasiliane ili tuweze kuchukua hatua. Tulinde watoto wetu, tulinde vizazi vyetu, lakini kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa haki ya kuishi. Tusiwe sehemu ya kukatisha uhai wa watoto wetu. Hilo ninaomba niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, kwa heshima kubwa, na mwenyekiti pamoja na viongozi wengine na nyinyi wataalamu, hili jambo ni la kwetu sote. Tulinde jamii zetu, tulinde watoto wetu, ili heshima zetu tulizonazo zisije zikapotea. Hilo ninaomba na naamini mmenielewa na mmenikubalia. Na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kaniambia, waambie ninawapenda sana sana sana. Na yeye atakuja mkoa wa Simiyu, tunasubiria tupate ratiba yake, atakuja. Na akija naamini mtamuona na mtazungumza naye pia. Jambo kubwa alilosisitiza, tulinde watoto wetu, moja. La pili akasema walinde maadili ya vijana, nyinyi ndo walezi. Lakini jambo la mwisho akasema anatamani kuona Simiyu iliyotulia, Simiyu yenye maendeleo, Simiyu ambayo inaenda kufanya mageuzi ya kiuchumi, serikali ikishirikiana na ninyi. Kwa hiyo nimependa niwape salamu za Mheshimiwa Rais. Na kubwa lingine akanambia kuna mradi wa maji, anajua hapa pana changamoto ya maji. Ameleta bilioni 440, anatoa maji Ziwa Victoria yanakuja hapa Simiyu. Kwa hiyo mkae mkao wa kuoga usiku, mchana na asubuhi. Sawa ndugu zangu?